Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wapendwa watazamaji wa chaneli pendwa ya Abu Imran Online TV, habari za muda huu, habari za saa hizi, alhamdulillah. Tumshukuru Allah jalla jalalu kwa kila hali na kwa neema anazotupatia, walau kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, wapendwa watazamaji, ni mara nyingine tena tunaendeleza maudhui zetu kama ilivyo ada, na kabla hatujaendelea, kwanza tutoe shukurani za dhati kabisa na za kipekee kwa wale ambao wanafuatilia maudhui zetu muda wote. Niseme jazakumullahu wa barakallahu fikum fi dunya wal akhirah. Lakini pia wale ambao bado hawaja subscribe, inshallah tuendelee kusubscribe ili tuweze kupata habari ama maudhui zetu kwa muda ambao unatakikana biidhnillah. Naam, ndugu zangu wapendwa, katika maudhui hii nitazungumzia aya moja ambayo ipo katika suratu Yasin. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Yasin, salamu qawlan min rabbir rahim, salamu qawlan min rabbir rahim. Hii ni aya nambari 58, wa hadhihi al-aya min surati Yasin. Hii aya inapatikana katika suratu Yasin, ni aya ya 58. Suratu Yasin qalbul Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema suratu Yasin ni moyo wa Qur'ani. Sasa sura hii inapatikana ndani yake katika suratu Yasin aya nambari 58. Aya hii ina nini ndugu zangu? Nitakwenda kuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala kupitia aya hii na utapata faida kubwa insha Allah biidhnillah. Twende pamoja na mimi ili uweze kufaidika. Naam, tayib. Ndugu zangu, aya hii inatumika kwa namna ifuatayo. Unaweza kuisoma mara 1570. Aya hii unaisoma mara 1570. Taqra'u biniyati zawaj wa taqra'u biniyati al-amal wa taqra'u biniyati rizq. Aya hii ndugu zangu ni aya miongoni mwa aya mujarrabati sana. Ni katika aya ambazo ukizipitia kwa mpangilio huu ambao ninautaja hapa, basi ni aya ambazo zinaleta mafanikio na ni aya ambazo zinaleta kukubaliwa na Mwenyezi Mungu yale mahitaji yako. Aya hii utaitumia kwa mara hizo nilizotaja, mara 1570. Kama wewe una shida ya kuoa utaisoma mara hizo idadi. Kama wewe una shida ya kazi utaisoma mara hizo idadi, yani mara 1570. Kama wewe una shida na riziki, ukunjuliwe riziki, basi isome hiyo mara 1570. Aya hii ina maajabu sana ndugu zangu, kama utaizingatia kwa ikhlasu na kwa nia. Sasa kuna utaratibu hapa wa kufuata, na vizuri zaidi aya hii ukaisoma usubuhi, yani baada ya kuswali salati subh, utakaa kitako. Utaratibu ni ule ule, istighfar mara 100, astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100 utasoma hizo, lakini pia utaleta salatu ala nabi mara 100 kadhalik. Baada ya hapo utaisoma hii aya mara 1570. Salamu qawlan min rabbir rahim, salamu qawlan min rabbir rahim, salamu qawlan min rabbir rahim. Wakati unaisoma hii aya huku umetilia nia yako, kama unataka kuoa, kama unataka kazi, kama unataka riziki, kama unataka chochote kile cha kheri, isome hii aya mara 1570. Na baada ya kushakumaliza kuisoma hiyo, utasoma dua ifuatayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Utasema hivi, dua yenyewe ni hii hapa: Allahumma bihaqqi qawluka, Allahumma bihaqqi qawluka salamun qawlan min rabbir rahim, salamu qawlan min rabbir rahim, kun li auna Wa muina wa hafidha wa harisa wa wakila wa musaida wa waliya wa amina. Halafu utaendelea pia na dua hii nyingine, Allahumma harusni, Allahumma harusni bisirri Yasin wal Qur'anil Hakim wa bisirri qawlika salamun qawlan min rabbir rahim. Allahumma najjini min sharril ashrar wa yassir li al-umur wa yassir li al-umur ya arhamar rahimin. Basi ukiomba dua hii wallahi, fanya hivyo kwa muda wa sabata ayyam ama zaidi ya sabata ayyam, utaona mafanikio biidhnillahi tabaraka wa taala. Shukran sana wa jazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah, wallahu alam. Nimekupa hiyo ndugu yangu, ichukue, fuata kama nilivyokuelekeza biidhnillahi. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ma tatamanna, kile unachokitamani kupitia aya hii na kupitia utaratibu huu biidhnillah.